Inua na nakupa sifa kwa sababu ya siku hii njema ambayo Bwana umetupa ili tuweze kujumuika kama Wakristo na wapendwa mbele zako ili tuweze kuyasikia mawosia na mawazo yako yale ambayo ni makamilifu. Asante kwa sababu ya siku hii njema ambayo naenda kulishiriki neno lako na watu wako. Ninajua ya kwamba Bwana wewe unafahamu kila jambo ambalo linalofanyika kwetu na hakuna lile ambalo ni kuu sana kwako kulitenda. Na kushukuru nikikuomba ya kwamba Mfalme wa wafalme uweze kunyosha mkono wako wa huruma, ukaniguze nikawe chombo chako kikaweze kuwafikia wengi. Nataka kuamini katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ujumbe nilio nao siku ya leo ni mawazo yako. Nijalie na Roho wako Mtakatifu ili Mfalme wa wafalme nitakapokuwa nikinena yale ambayo Bwana umetia ndani ya moyo wangu yakaweze kuwa ni baraka kwa yoyote ambaye atakayenisikiliza siku ya leo. Naombea kanisa na wale wote Bwana Mfalme walio manyumbani na wataweza kusikia huu ujumbe. Mfalme wa wafalme, naomba ukawabariki, ukawatendee kwa wema wako katika jina la Yesu Kristo. Wacha unitumie kama chombo chako nikaweze kuyaleta yale yaliyo mawosia na mawazo yako kwa ukamilifu. Maana ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu naomba na kuamini. Amen. Mtazamaji ama kanisa, asubuhi ya leo nawajia katika hii nafasi kusema ni asante kwa Bwana kwa sababu ni yeye ametupatia wakati huu. Najua ya kwamba wakati tulio nao ni wakati ambao ni mgumu, watu hawawezi kupata nafasi pengine ya kuelekea katika makanisani, lakini tuna shukurani nyingi sana kwa Bwana kwa sababu ndiye ametuwezesha ili tukaweze kupata hata nafasi kama hii ya kuweza kulishiriki neno la Bwana ama neno lake hata katika mitandaoni. Nina hakika ya kwamba hili neno linapofikia kila mmoja wetu anaweza kubarikiwa. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani, nataka kuamini ya kwamba utabarikiwa. Na siku ya leo ningetaka tulishiriki neno la Bwana kwa njia ambayo ni ya kufupi na ya nguvu kutoka maandiko yaliyo katika kitabu cha Zaburi 121, ambayo najua kwamba hii Zaburi ni Zaburi ambayo inafahamika na wengi, lakini siku ya leo sitaki itujie kama vile ilivyo mazoea, lakini nataka iweze kutujia kwetu kwa njia ambayo ni ya kiupya na iweze kututia nguvu. Nayo Biblia katika maandiko, Biblia inasema, tasoma kwa lugha ya Kimombo, ya kwamba I will lift up my eyes unto the hills, from whence my help comes my help. My help comes from the Lord, the Lord who made heaven and earth. Baba, nakushukuru na kutukuza kwa sababu ya neno lako. Naomba ya kwamba ninapoenda sasa kulishiriki, Mfalme wa Wafalme, likaweze kuwa litaweza kufariji, litaweza kujenga mtu na litaweza pia, Mfalme wa Wafalme, kuinua yeyote ambaye atakayelisikiliza, maana neno lako ni wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu naomba, amen. Siku ya leo ningetaka nikaweze kuja na ujumbe ambao ni urahisi sana, ambao nimeupa kichwa Where our help comes from. Where our help comes from. Msaada wetu unatoka wapi? Watu wengi huwa wanasema ya kwamba haya maandiko yaliandikwa na Daudi, lakini kulingana na vile ambavyo nimeweza kufahamu ama nimeweza kuweza kuingia katika Biblia, si Daudi aliyeandika maneno haya, lakini mwandishi wa Zaburi hii hajaweza kubainika ni nani haswa, but we say that it is David. Lakini siku ya leo ningetaka niseme ya kwamba that man is not self-sufficient. Mwanadamu hawezi akajistahimili ama akajiweka akiwa peke yake. And man is not complete in himself. Mwanadamu hawezi akawa mkamilifu akiwa kivyake. Why? Because we are a creation from God and a product of his from his hands. Sisi ni matokeo ya kazi ambayo Bwana aliyoifanya. Kila kitu na kila mwanadamu ambaye tunayemuona ameumbwa kutokana na kazi iliyofanywa na Mungu. And just like the machines that we use, maybe the cars, the televisions, the everything that we see which has been made by Cannot operate on itself just because it is existing. It requires somebody, or it requires the man who makes it to operate it. The same case it is for us as men, that we are useless without the one who created us. Everything that happens within and with us, it happens because God is involved. Praise the name of the living God. Man does not just exist. He exists, and he exists because God has a purpose. Just like the one that we know, whoever ambaye anaweza kuunda gari, yule yeyote ambaye anaweza kuunda kidude chochote ambacho kimeundwa na uwezo wa mwanadamu, huwa anakiunda akiwa na kusudi. Hivyo navyo ndivyo tulivyo, ya kwamba we do not just exist, but we live because God has a purpose for us. Praise the name of the living God. And thus, if anything that man has, he does not have it without God being involved. Hata wale ambao wanaosema ya kwamba there is no God, they exist because God has allowed them to exist, and they own, even in believing, hata kama wanaamini ya kwamba there is no God, whatever they have, God is involved. Praise the name of the living God. And the writer of this psalm had this in his mind, and that is why he was able to outline some of the benefits, or the benefits of knowing that we are not self-sufficient. Because there is nothing that we can do on ourselves. Our help comes from God. He said, when I look upon the mountains, where does my help come from? He understood, and he said this in verse 2, that our help comes from God. And some of the outlined benefits in this Psalm, chapter number 121, he was able to see that surely our help comes from God because it is Him who created us. Just like the way I said that yule ambaye anayeweza kutengeneza kidude, if it requires to operate, the one who operates is the first person, or the person, always the person who has the purpose of what he has created or he has been able to manufacture is the one who operates that thing. Praise the name of the living God. He is the one who is able to give out the manual to the users. Praise the name of the living God. And thus we understand that man cannot be able to help himself because he is not his own creation. Man is created by God, and thus for him to live and be what he was created to be, and for him to live and live a life full of sufficiency, we know that he has to believe and he has to trust in God for everything that he may require. So one of the benefits is that we must understand that our help comes from God because it is Him who created us. He has His purpose in us. And because of it, we must understand that we do not just live, but we live because God is willing. Praise the name of the living God. Number two is that God will not let us stumble because He is watching over us and He will never slumber. If you continue in verse number 4, you are going to hear the word that He will not suffer your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Just the way I have started by illustrating that anything that is manufactured by anybody is the one who is able to take care of it. Hata tunaonanga ukienda ununue mashine, unapewa guarantee ama warranty. Ni kumaanisha kwamba wale waliotengeneza huwa wanaifuatilia. They watch over us. Ukienda ununue, they watch over whatever they have manufactured. Ukienda ununue kitu, you know the purpose of why you have bought whatever you have bought. And that you have to keep watch over it. Now the same thing should always come into the life of a believer. That because we are living, we are not just living, but we are living because God created us with a purpose. And thus we must understand, because He has a purpose for us, He is watching over us. He will never allow anything to work against you. Praise the name of the living God. Number three benefit is that because we are God's creation, God will protect us and He will keep us. God will protect us and He will keep us. Everything that I own, everything that I have ever spent money on to buy, or even that which I have acquired, Us. Let us live in this understanding that God will protect us and He will always keep us. Number four, he says it is that He will not allow the sun to smite us by day, nor the moon by night. This means that God's creation will not work against us. Rather, it will work on our behalf. Because we are created by God. Nikiwa na kuku kwa nyumba na niwe pengine niko na mbwa kule kwa ile compound. One thing that I am sure about is that I will always protect my chicken. That because I am the owner of my chicken and also I own the dogs, I will not allow the dogs to eat my chicken. Praise the name of the living God. I will not allow the dogs to eat my chicken. So whatever God owns, when he says that you will not be smitten by the sun and you will not also be smitten by the moon, he says his creation will not work against the people of God. Rather, his creation will be a benefit to the people of God. Praise the name of the living God. He will not allow anything that which he has created to work against that which also is his creation. Number five is that the Lord will protect us from all evil and even preserve our souls. The Lord does this by giving us hope in Jesus Christ. Praise the name of the living God. He preserves our souls. Kama tu vile ambavyo nimeweza kutumia mfano hapo mbeleni ya kwamba ikiwa kwa kweli niko na kuku katika nyumba yangu, ninahakikisha ya kwamba I protect them not only from whatever is within and in my compound, but from anything that which may come from the external of my compound. Nina hakika siwezi nikakosa kufungia kuku wangu, na wakati ambako nimewafungulia ninakuwa macho ili mwewe asije akawaingilia akaweze kuharibu yeyote. Praise the name of the living God. And thus, as people and as men, we must live in this understanding that because we do not just exist, we live because God is willing that we live. He is assuring us that He will protect us from every evil. And that is why, because He is concerned about our souls, God gave us His Son, that is Jesus Christ, that He may come and be our Redeemer. And when He became our Redeemer, He also gave us the Holy Spirit. And that is the Holy Spirit who is ever-present help to us at all times. Praise the name of the living God. Number six, benefit of knowing that we do not just exist, but our help comes from God is also written in this chapter, where that the Lord will preserve our going out and our coming in forever. Praise the name of the living God. In the book of Deuteronomy chapter number 28, if you read in verse number 6, this is part of the blessings that God promised to those that which are going to honor His word, those that are going to keep His law. He is saying that He will protect you as you go out and as you come in. Praise the name of the living God. So, because we are His creation, He is watching over us, He is taking care of us, He is concerned about us. And because He is concerned, He will never allow us just to move out and then be exposed to any harm while we are outside there. He will make sure that whatever we go and do, it is blessed. Praise the name of the living God. So, who is man without God? Who is man without God? Man without God is useless. Man without God is helpless. Man without God is hopelessness. Praise the name of the living God. And man requires God in everything that he does. Can you imagine if God just decides to withdraw everything that he created and leaves man without anything? Just make that ikuje tu kwa mawazo yako. If you have ever thought that you exist because of whatever you do, if you ever think that you exist because of whatever maybe you own, if you ever think that you are living because maybe of whatever you or wherever you work from, you just imagine that now, because whatever you work Na uzima na asikuguze, but he just withdraws every other thing. Man would be very hopeless. Huyo mwanadamu even he cannot live because he can do nothing. There is nothing that man has ever been able to bring into the creation or into existence. Praise the name of the living God. I love one Kikuyu song that says that ati ũngĩthengia hinya waku niĩ ndingĩtinda ona gathaa kamwe. Praise the name of the living God. Because the singer ambaye aliyeimba aliona kwamba msaada wake hawezi ukatoka mahali pengine. Alikuwa anajua ya kwamba he is living because God is living. And we are living because he is living. And because he is living, we are sure that we are going to see tomorrow. Because his help will forever be with us. Praise the name of the living God. Even after this life, we have this surety because God is concerned about our souls. God is concerned about our eternity. Praise the name of the living God. And thus we must live in knowing that man is useless without God. Mwanadamu, nishawahi ona watu ambao wameandikwa, wamewaajiriwa, wamewekwa katika makampuni makubwa. Nimeona watu ambao washawahi kuwa na mali, lakini baada ya wakati yule mwanadamu anakuwa hana chochote, anazikwa bila chochote, hata akiwekwa kwa jeneza ambayo ni ya bei kali ama awekwe mavazi ambayo ni ya bei kali, kile ambacho anabaki ni kitu kipweke. Na ndiposa unaona ya kwamba hakuna mtu ambaye huwa anatamani kukaa na yule mtu ambaye ameondoka kutoka ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vyema tuelewe ya kwamba we do not live because of our own wisdom. We do not live because of whatever attachments that we have, but we live because God created us and He has a purpose for us, and thus He is our ever-present help. Praise the name of the living God. That is why David says that whoever thinks that there is no God, he is a fool. I was so much, nilifurahia sana to see the president of the atheists akikiri baada ya huu mfurukano na kuona ya kwamba amekuwa in the forefront ama alikuwa mbele sana kuweza kuleta lile jambo ya kwamba hakuna Mungu. Lakini baada ya mambo ambayo yamemkumba wakati ametangaza na amekuwa akisema kwamba hakuna Mungu, yale mambo ambayo aliyokuwa akiyafanya, akaachishwa kazi na mashida zikaanza kumfuata. Alikuwa anafanya kazi na Central Bank of Kenya, lakini sasa imefika mahali na akatubu kupitia mitandao kama tu vile ambavyo unatupokea, na akaandika in one of his post that right now he knows that there is God, na akakiri na akatangaza ya kwamba he has received Christ. Praise the name of the living God. That thing gave me joy to see a person who was an ambassador who was preaching that there is no God, coming again and saying that for sure I am so sorry that I have lived a life of sin, thinking that there is no God. And right now I have known that there is God, and I accept Jesus Christ as my Savior. That thing gave me a lot of joy, that a man has come into understanding that there is God, there is God. Praise the name of the living God. David said that whoever thinks and whoever says there is no God is a fool. In fact, such people, they are the most foolish people. Because how do they explain their existence? Where did they come from? They are useless, they are hopeless because they don't know what about after this. Even if they may come up with a theory, every theory that comes has to have a beginning. Praise the name of the living God. And this theory, it Ama kifaranga. If God is not involved, that life cannot be. And that is why we believe that Hakuna mwanadamu ambaye ama hakuna kitu chochote ambacho huwa kiko bila msaada kutoka kwa Mungu. Hata sisi jinsi ambavyo tulivyoumbika ndani ya tumbo za mama zetu, we never understood, but because God was involved, that is why we are living. Praise the name of the living God. The air we breathe is provided for by God. How our bodies are needed is only God who was able to do so. He never asked man, or he never compiled a committee asking on how he is going to go about it. But he needed a man who is utterly complete. Mwanadamu jinsi ambavyo anavyokuja katika ulimwengu, huwa anakuja akiwa amekamilika. Hata wale ambao hukuja wakiwa na pengine na disabilities hapa na pale. Ndio unaonanga kwamba even if the doctors will ever try, they can never make a complete man like the man that God creates. Hata ukitoka ukizaliwa ukuwe na kiungo kimoja ambacho hakijakamilika na daktari ajaribu kukiweka, hawawezangi, kwa sababu Mungu kile ambacho anaumba, Biblia inasema kwamba siku ya saba ama siku ya sita alipomaliza uumbaji wake alisema ya kwamba kiko sawa na ni kizuri. So God is the only one who gives the complete thing. Na kwa hivyo vile ambavyo miili yetu inavyofanya kazi, hatufanyangi kazi na hatukuangi kile ambacho tulicho, kwa sababu pengine ya mankuli ambayo tunayoyakula kila siku, lakini tunakuwa kile ambacho Mungu alituumba tuwe. Praise the name of the living God. And thus we understand and we know that man cannot be complete without God. If we look into the scriptures, we are able to see that any man who ever trusted God for help, they always never suffered defeat. Yeyote ambaye aliyekuja kufahamu na kuelewa ya kwamba msaada wake hautoki mahali pengine, unatoka kwa Mungu, na akaliweka tumaini lake katika Mungu. Wale wote ambao wameandikwa katika maandiko, tunaweza kuona ya kwamba hawajawahi kushindwa. Praise the name of the living God. They never suffered any form of defeat. And today, as we continue, I would like us to just look a few of the men who knew that God is their help. Ati ya kwamba Mungu ndiye amekuwa msaada wao, na wakasema kwamba they needed to trust God for help, and how actually God responded whenever they came to him. Praise the name of the living God. And one of the person that we are looking unto this day is Jehoshaphat. Jehoshaphat, we read about him in the book of Second Chronicles. And we know that this Jehoshaphat was the king in Judah. And the Bible says, if you read in verse number 18, you are going to understand that because of the intermarrying, ama kulikuwa na kuoana na yani mambo ya kiharusi na ya ndoa yaliyokuwa yamefanyika katikati yake na nyumba ya Ahab. Alipoenda kumtembelea Ahab, Ahab aliweza kumweka katika mtego, and he was able to entice him, na akamweka katika mtego na akamwambia ya kwamba waende na yeye katika vita. Wakati Ahab alikuwa anataka kuenda kurecover mji ambao uliokuwa unaitwa Ramoth Gilead, na akamwambia ya kwamba ni lazima waenende naye Jehoshaphat, kwa sababu maybe ya kuwa kwamba they are in-laws. Akasema kwamba sina budi, ni lazima niungane na yeye na wewe katika hizi vita. Lakini cha muhimu ambacho nataka tuone katika haya maandiko ni kwamba Jehoshaphat wakati alipouliza walipokubaliana kwamba wataenda katika vita, yeye Jehoshaphat aliuliza kana kwamba hakuna mtu ama hakuna manabii wanaweza kuitwa. Na tunaona Ahab akiita manabii wake, naye Biblia inasema kwamba Mungu naye akakubalia roho ya uongo iweze kuingia katika wale manabii. Iweze kuingia katika wale manabii, na wakakuja wakamdanganya Ahab ya kwamba akienda katika vita ni lazima ataweza kushinda. Lakini mtu wa Mungu hakuwa convinced because Jehoshaphat had a spirit. In a way, he had a spirit of God even at this moment. Praise the name of the living God. And thus he insisted that they need to have the prophet from the Lord. Praise the name of the living God. And that is when Micaiah was brought in. And the Bible tells us that when Micaiah came, he Was able to tell the king for sure, if you go into the battle, first he came and he was able to, akaweza kuweka kimzaamzaa na Ahab akajua ya kwamba huyu kwa sababu ni mtu wa Mungu, kile ambacho anasema si ukweli, lakini baadaye akamwambia kile ambacho kilicho cha ukweli. If you read in the book of Second Chronicles chapter 18, I don't want to read for now, but what we know is that walipoenda kwa vita, ama kabla hawajaenda kwa vita, tunajua kwamba Ahabu aliacha kama amemchapa kofi mtu wa Mungu na wakaenda katika vita, lakini huyu mtu wa Mungu akamwambia kwamba ikiwa wewe utarudi kutoka vita, tunaona akimwambia kwamba na yeye ataamini ya kwamba yeye hayuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. And this shows us that Jehoshaphat believed that God would help them. Na hata kama aliweza kuenda, and we get into verse 19, tunaona kwamba naye nabii wa Mungu alikuja baada ya Ahabu kuuliwa na yeye mfalme Jehoshaphat kutoka kwa vita. Alipoingia ama aliporejea kwao, nabii wa Mungu akakuja na akamkemea na akamwambia umefanya makosa kwa sababu ya kuungana na wale ambao sio watu wa kumpenda Mungu. But if we go fast forward in the book of Second Chronicles, that's the same book of Chronicles chapter 20, when the nation that which was surrounding him, they ganged against him and they decided to fight him. We see him in verses from number 6 to 12. He turned to God in prayer, and in verse 12 we read about him confessing that he knows that he is powerless and does not know what to do. So he is looking for God or upon the Lord for help. Praise the name of the living God. What do you do when you don't know what to do? What do you do when you don't know what to do? As King Jehoshaphat agreed that I am powerless, he understood that the battle is not about the amount of the army. He understood that it is not about the power that which is in the army, but his help would only come from God. He confessed, and this is the right thing to do. Praise the name of the living God. This is what you ought to do when you don't know what to do. You need to look upon the Lord when the battles are raging in life. Wakati kama huu, mataifa na nchi na kanisa tunaona kwamba hatujui kutakuwa namna gani. Kila siku ikifika saa 10, kila watu napata wameunganika mahali, wanataka kumsikiliza waziri amesema ni wangapi ambao wamepatwa na COVID. Wengine wanataka kujua what will happen next. Wengine wanatutumia ujumbe, wanatuambia ni kweli there might be a lockdown. And sometimes mioyo yetu tunashindwa, what are we going to do? Man of God, wewe ambaye unayenisikiliza, wewe ambaye utakayenitazama hadi mwisho, nataka nikueleze ya kwamba there is a thing to do when you do not know what to do. When you have nothing, when you don't know what to do, there is the thing that you need to do. That is turning to God for help. Jehoshaphat understood that he cannot make it. Hawezi kwenda kupigana na hawa mataifa. Hata kama pengine alikuwa na jeshi, hata kama alikuwa na msaada ule ambao angeweza kujipea, lakini he said that surely God, I have turned to you for help, for I don't know what to do, and thus I have come to you that you may help me. He understood that his help only would come from the Lord. And even today, your help does not come from any other place. It is not about what you have and what you own. It's not about any type of wisdom that you have, but it is all about God. That is why nations like Italy, when we know that Italy is one of the nations ambazo zimeendelea, they are called ni zile nchi ambazo zimeendelea, but we see them wamemrudia Mungu. They are lying in the streets crying to God. America, we have seen them experiencing a very high rate of death because of this corona, and we believe that they are the first world countries. Until they turn to God, and until Kenya we turn to God, and until church we go to God and tell him, Lord, it is true, there is COVID-19. We do not know what to do. We do not know what to do. We are looking unto you because you are our help. May you help us.
That is the only time we are going to experience God's help. But we don't need to trust on the vaccines and any other thing before we trust on God. Praise the name of the living God. Another person we can look at is King Hezekiah. In the book of 2 Kings, if you read chapter 19, we see King Hezekiah, who was so much disturbed by the report that he was receiving from the king of Assyria. Because this king of Assyria, the name is King Sennacherib, or whatever, vile unaweza kuitamka vizuri. He had defeated many nations, and now he wanted to try how he is going to attack Hezekiah. And we know that when he was getting into those other nations, yeye alikuwa anaharibu kila kitu na anaharibu miungu ya wale mataifa ambayo aliokuwa anaguza ama anaweza kuingilia. Lakini sasa akaweza kufikiria kwamba if it comes to the people of Judah, it will be easy. Na akaandika barua na akapeana kwa wale ambao wanaitwa the messengers, na waweze kumletea King Hezekiah. Na King Hezekiah wakati alipopokea ule barua iliyokuwa na kejeli na a lot of blasphemy, Biblia inasema ya kwamba when King Hezekiah got this letter in verse number 14, he went into the temple and spread before the Lord whatever that which was written by King Sennacherib. And he prayed to God. And God, when he presented his case, if you go into verse number 20, we see King Isaiah coming, or the prophet Isaiah coming to Hezekiah with a message from God that God has already heard his prayers. Praise the name of the living God. Whenever we turn our cases to God and whenever we take our issues to God, we never remain the same. Inawezekana kuonekana ni ujinga, lakini kila wakati ambapo hatujui cha kufanya, tukimwelekea Mungu ambaye ndiye msaada wetu, tuna hakika ya jambo moja, ya kwamba yeye ni lazima atatumana na ujumbe ambao ni wa kututia nguvu. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo mstari wa 32 tunamwona Mungu akimwambia Hezekiah ya kwamba huyu mfalme wa Asiria hataweza kuingia katika nchi ya Yuda. Praise the name of the living God. Na mstari wa 35 ukiendelea utaona ya kwamba Mungu yeye, kwa sababu yeye ndiye anayetupigania vita, yeye ndiye aliyeweza kutumana, akatuma malaika na wakaenda katika kambi la Waasiria ambao waliokuwa wamejipanga na wamejihami vile ambavyo watakavyoweza kwenda kuharibu nchi ya Yuda. Na Biblia inasema ya kwamba na katika ile kambi malaika waliwaua 185,000 soldiers. Na wakati waliamka asubuhi, mfalme ambaye aliyekuwa na moto na joto kusema ya kwamba vile ambavyo ati Hezekiah asidanganyike, vile ambavyo hatapata msaada kwa Mungu, alipoamka asubuhi, Biblia inasema walipata maiti wengi ambao waliokuwa wamemwagika kule, yani wamekufa kwa sababu mkono wa Bwana uliweza kuingilia. Praise the name of the living God. Hezekiah knew that his help could only come from God. He did not have to trust the army to fight Sennacherib, but he only required to ask from the Lord. It seemed crazy. Mtu ambaye anajulikana right now, tunajua kwamba kila habari tunazozipata hakuna habari ya kututia nguvu. Tunaambiwa msipofanya hivi, hivi ndivyo itafanyika. Msipo take care of this. The Bible says in the book of Psalms 127 that unless the Lord watches over the city, the one that which are watching over that city, they are doing that work in vain. And unless the Lord builds the house, the builders do it in vain. I am not saying that we do not need to take care of ourselves, but as we take care of ourselves, let us live in this understanding that we need to trust God because He's our only source of help. It may seem crazy, and I thank God because of our president that he rose and he said, even if we have to trust in science, science still need God. Praise the name of the living God. I don't know where your trust is in. I don't know at which situation you are in right now. But I want to tell you, there is something that we can do as a church. There is something that one can do as an individual. Nakutana na watu huko kwa barabara, wananiuliza, "Pastor, bado mnaendelea kuomba?" Na mimi nawaambia, mimi naendelea.
Atakayekuwa msaada kwetu. Praise the name of the living God. In chapter number 86 of the book of Psalms, we see David crying to God for help when people, or when he says that in verse number 14, he confesses that there were people who were against him and they were trying to kill him. This I want to believe it is time maybe Saul was running after him, na alikuwa anakusudia sana kumuua. Praise the name of the living God. Na tunajua kwamba even there was a time his son Absalom alikuwa ametamani sana pia yeye kumuua. Lakini Daudi anasema ya kwamba he looked or he cried to God for help when these people tried to kill him. David had seen victories and victories every time he trusted in God. Daniel, when the king had a dream and he needed someone to tell him what he had dreamt, that you can read the book of Daniel, I think chapter number 2, downward. You are going to get that there was a time the king had a dream. Na alipoota akashindwa na hii ndoto. Na Biblia inasema kwamba aliwakusanya watu wote ambao waliokuwa na hekima na akawaambia ya kwamba lile ndoto ama ameota ndoto, na kwa sababu angetaka kuona kana kwamba wale watu wanaweza kuwa msaada, akawaambia yule atakayejua jinsi alivyoota na aweze kumtafsiria maneno yale ambayo yaliyokuwa katika lile ndoto, ataweza kufurahia na ataweza kumuinua yule mtu, na zaidi ikiwa watashindwa, he is going to kill all of them. And the Bible says wakati waliposhindwa wale watu ambao waliokuwa ni walioitwa watu wa hekima, kukafahamika kwamba there is a man called Daniel ambaye aliyekuwa na wisdom nyingi sana kutoka kwa Mungu. And when Daniel was presented before the king, he asked the king that they be given time, because he understood that if he went to God, he is going to get his help. I'm rushing because of time, but this is my message, that Daniel trusted God even in that which was a mystery. Kile ambacho kilikuwa kimefichika, kilikuwa kimefichika tu kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu. Biblia inasema kwamba alienda akawachukua marafiki wake watatu, that is Shadrach, Meshach and Abednego. Na alipowachukua akawaambia kwamba we are going to seek the Lord concerning this issue. Na mfalme akaambiwa na Daniel, hata usiue mtu mmoja hawa ambao wameshindwa, but give us time and I will come with an explanation. What did God do? He was able to reveal to Daniel that which the king dreamt. Na alipoweza kufunulia mfalme, naye Danieli akaja mbele ya mfalme na akamwelezea yale yote ambayo alikuwa ameota na hata maana yake. Na Biblia inasema kwamba kutoka wakati ule Danieli akaweza kuinuliwa. But my point is, Daniel could not have known what the king had dreamt. Daniel kwa uwezo wake hangeweza, but God was involved in this matter and he was able to help Daniel to know whatever the king had dreamed. The last person that I'm going to look at in this is Jesus himself as a man while he was in this world. Though he was God, Jesus would always, and Jesus as a man while he was in this world, he knew that help can only come from the Lord. And that is why if you read in the scriptures, you are going to understand that most of the times Jesus used to have some times with God alone. Praise the name of the living God. And in particular, if you go into the book of John chapter number 1 and verse number 26, you'll find him looking unto heaven and asking God, and he prayed even for the saints. He prayed for his disciples, and he prayed that he be glorified, because he knew that he could not be glorified, because he pleaded with God that, God, my Father, you may glorify your son. He knew that glory would not just come. Praise the name of the living God. But he knew that glory would only come if the Lord has given unto him. Praise the name of the living God. In Matthew chapter number 26, when he found that the cup was too heavy for him to bear, when he found that the cross is just about, alienda kwa mlima.
Na Biblia inasema kwamba pale akamlilia Mungu na mara tatu akamwambia, Bwana, hiki kikombe ni kigumu, lakini kwa msaada ya kwamba kwa mapenzi yako naomba ikafanyike, lakini ikiwa mapenzi yako ni lazima nikikunywe. Akamwomba nguvu, na Biblia inasema kwamba wakati alipozidi kuomba, naye Mungu akiwa mbinguni akaachilia malaika waje wamfariji. Praise the name of the living God. We are not going to be comforted until we cry to God. Jesus went three times and prayed to the Father fervently. And he asked for comfort from God. Whatever you are undergoing, whatever fears you are in right now, Jesus feared. The Bible says he feared to the point of death. Yeye alikuwa ameona kwa kweli, kwa sababu alikuwa katika hali ya wanadamu, akaona kwa kweli hii kifo kiko na uchungu, haya ni machungu, nitateseka kama mwanadamu. Lakini yeye akamlilia Mungu, na the Bible says at that time, wakati alipomlilia Mungu, that is the only time that the angels came down na wakaweza kumfariji. What is your fear today? What is that which is disturbing your heart? Haujui biashara yako itakuwa namna gani kesho. Haujui kama kutakuwa na lockdown ndio. But I pray in the name of Jesus that even yourself you are going to look upon God for strength. Kwa sababu kama Yesu alikuwa anahitaji nguvu kutoka kwa Mungu, hata wewe unahitaji ile nguvu. Jesus being God, he knew that in his human nature it was hard of him to overcome, but he needed help. God, he needed help from God the Father. And right now, as I conclude, my question is, who are we if we do not seek our help from God? Our help can only come from God. Even in this time when we do not know what to do, let us rise in this confidence that if we cry to God, God will help us. Praise the name of the living God. Kuna watu ambao hawajui sasa kazi zao zitakuwa namna gani. Walikuwa wametegemea mishahara, mishahara ndio hiyo imeanza kupunguzwa, wameambiwa waende manyumbani. Hawajui wakirudi kazini kama kutakuwa watu wengine wameajiriwa. Hawajui sasa, kwa sababu vitu hazitoki China zikiingia Kenya, kutakuwa namna gani. Kuna wale ambao walikuwa wanategemea mitumba. Kuna wale ambao ni wagonjwa walikuwa wanaenda India. Sasa wanashangaa na magonjwa yako ndani yetu, tutamlilia nani ama tutaenda wapi? Our help does not come from men. Our help does not come from men. And that is why in the book of Jeremiah the Bible says that cursed is the man who